Imekuja vizuri na wakati mwafaka. Nilikuwa nasoma hii Twitter yako sasa hivi, nimeshtuka sana idadi ya hawa watu, na nafikiri unaweza ukaifanya time three. Halo?
Kweli kweli, yes, ni kweli.
Eh, eh, sorry.
Hata mimi nahisi hivyo, kwa sababu hii tumepata tu kupitia mtandao tu.
Mm, Yaani hii umepata kwa sababu ni family au friends au parents ambao wana access na social media ambalo ambao ni minimum percentage ya community yetu. Watu wengi wanaweza wakawa kwenye WhatsApp na nini, lakini wasiwe kwenye na awareness ya hizi social campaign media ya masuala ya human right. Kwa hiyo mi nafikiri kama watu walioweza kupiga kelele wanafika idadi hiyo, maana yake unatakiwa uifanye time three. Remember, kumbuka yule kiongozi wetu wa chama Andeni Kombo alivyotekwa, alivyopotea, polisi walitoa rabii na wakafungua jarida la uchunguzi la kumtafuta alipo. Sijui kama Maria unanielewa.
Nimekuelewa, yani ni kwamba missing person.
Yani family yani yani family ilivyo complain ikaenda polisi, polisi walifungua jalada la uchunguzi wakati wanaye yani polisi yani angalia, no, no, angalia hiyo feki ya kiwango hicho ya jeshi la polisi.
Eh, si usanii huu au ni uongo?
Sijui kama umepima uzito wa hilo jambo.
Of course nimepima, ina maana ni waongo, ni wakora kabisa.
Yani ni, ni yani maana yake ni kwamba these people they can kill you, alafu wanampa mtu kesi ya mauaji. Yani wanaweza wakakuua wewe, alafu wakampa Mshabaha ama Lema kesi ya kukuua wewe, eh? Na nasema hivyo kwa sababu kipindi kile mimi nimetekwa Makuyuni nikiwa mbunge, nilifanikiwa kuescape ile mission, lakini kwenye ile tukio polisi waliua na wakafanya press conference wakasema kwamba wamemuua mtu aliyekuwa anakusudiwa, aliyekuwa amekusudia kuniteka na kunishambulia. Alifanya RPC hapa Arusha. Sasa at that time ile wiki na mimi ndo wakawa wamenipeleka magereza. Sasa kumbe ni kijana alikuwa ameibiwa bodaboda zake kutoka Monduli, kwa hiyo vijana wakawa na follow up, wanajua imeenda Makuyuni, kwao ndo wakakutana na pale polisi wakawashambulia kwa risasi. Sasa wale vijana walikataa kuzika na zile familia wakaandamana, kwa hiyo ikabidi wakamatwe wote ili kuzimisha lile jambo, waletwe wapelekwe mahakamani wasomewe mashtaka feki, wakaletwa magereza. Walivyoletwa magereza, mimi nikaambiwa kwamba kuna vijana wanasadikiwa ndio walikuwa wanataka kuteka wao, wewe wamepigwa sana, wako hospitali, wako dispensary ya jela. Kwa mimi nilijifanya naumwa ili niweza usiku huo nilale jela. Kwa hiyo nilienda dispensary ya jela, ni watoto wadogo Maria. I think those boys were between 20 to 25, less than that. Kwa hiyo nilivyofika pale nika make my plan, nikalala kitanda neighbor to them, nikaanza kuwauliza what's happened, ndo akaniambia hichi nachokisema hapa. Sasa imagine kwamba unaweza ukamwassassinate mtu kujustify evil mission, kujustify evil mission. Sasa angalia hii ya Kombo, polisi walifungua jalada la uchunguzi na hata mimi nilifollow up nilivyokuwa pale Handeni Maria kwenye mkutano wa chama, DC alikuwa pale Albert Msando na Albert sio tu ni DC lakini tumekuwa pamoja, ni baada alikuwa Chadema, ni rafiki hapa, tunafahamiana kwenye level ya family, na nilimwambia pale eh, nilivyomwambia nikamwambia DC, tafadhali sana, hebu hakikisha hili jambo linakuwa, mimi nitakwambia hapa private na nitakwambia hapo public kwamba hatuwezi kuwa tuna treat watu kama mijusi eh. DC akaniambia akawa bana, huyu anahusishwa, Labda tunafikiria anaweza akawa labda amekuwa kidnapped, kwa sababu inasemekana alikuwa anawasemasema hii Muslim community wenye msimamo mkali vibaya. Nikaambia I don't think so. Sasa imagine na RPC ametoa statement, I think was yesterday, kwamba wanamshikilia kwa tuhuma za mtandao. Mambo mawili nahisi, aidha administration mpya ya Director General of Intelligence labda imepeleka labda message kwa authorities za polisi kwamba maybe stop this now, that's my thinking. Lakini unamshu for 29 days kwamba kwa ishu ya makosa ya kimtandao, sio mada, sio terrorism, yani sio mada, sio ugaidi, sio kesi yoyote ambayo labda ni uhaini. Alafu leo mimi nimeongea na family ya kiongozi wetu huyo, nikamwambia nendeni pale polisi mwambie nataka kumwona ndugu yenu. Still bado amepigwa danadana mpaka anaingia kwenye mkutano jioni walikuwa hawakuweza kuonana naye. Naliongea na katibu wa mkoa nikamwambia make sure kwamba mna press mnaonana naye na itakavyokuwa let me know. Ndio maana nikwambia hii list yako lazima uweke time 3 kwamba kuna watu wengi, yaani kwa mfano mimi watu naokutana nao, mfano I think Mozek, huyu afisa habari wetu wa kanda kaskazini aliniambia kitu kwamba his brother alikuwa kidnapped na polisi, lakini haiko mtandaoni, you see? Na bahati mbaya na nasikitika kwamba sikuweza kufuel kwa sababu aliniambia wanaendelea kupashuu na sijui yuko polisi, lakini hayuko kwenye listi. Sasa
Lema, labda tu watu wajue hata akipatikana kama hivi kwa Sativa na wengine tunawaweka bado kwenye orodha kwa sababu alitekwa. Sisi tunataka ile action.
ni kidnapping, hiyo ni kidnapping hey.
Yeah, ni kidnapping tu eh.
Yani hiyo ni kidnapping, yani kidnapping hata kama anakuja kupatikana, lakini ni kwamba alikuwa kidnapped na amepatikana baada ya noise. Sasa hatari yake ni nini? Na kwenye utawala huu, juzi nilitweet nikasema inawezekana kwenye utawala huu wa Rais Samia watu wengi sana wamekuwa kidnapped kuliko wakati wa Magufuli, kwa sababu wakati wa Magufuli kulikuwa na awareness kubwa kubwa zaidi, na kwamba watu walikuwa sensitive sana, kitu kidogo watu wanapeleka taarifa kwa ajili ya kutafuta msaada. Lakini kumekuwa na kidnapping kwenye utawala huu, kumekuwa na blackmailing ya hali ya juu sana, kunakuwa kuna kutishiana ya hali ya juu na kuficha siri ya. Hii regime inaongoza kwa kuficha siri. Kwa mfano you know what's happened yesterday hapa Arusha kwenye hao mashindano sijui ya rali ya pikipiki. Leo nilikuwa kwenye mkutano wa hadhara Maria, nina sababu jana taarifa nilizopata ni kwamba watu wanne walikuwa wamefariki kutoka kwenye wakati wanatoka kwenye yale mashindano na mbwembwe mbwembwe zile. Lakini leo kwenye mkutano wakati na address hapo kwenye huku kata ya Mushono ni peripheral kidogo, wanasema na wengine wanasema nane, tisa, 10, kukawa kuna ushindani eh, lakini unaona hakuna kauli yoyote ya jeshi la polisi na wanajaribu sana kuhaidi, lakini wananchi, nafikiri hiyo video nimewaambia.
Ah, Sema sekunde moja. Host sijui umerudi.
Nimerudi, nimerudi.
Okay, pole.
Poleni na nyie, wengine hawajashtuka. Haya, endelea Lema.
Sasa kumekuwa na mkakati wa kutunza siri na ni hatari sana, ni hatari sana yani kwa hiyo kwamba kiwango cha kutunza siri ni kikubwa sana. Kuna accident zimetokea kwenye mkutano wa hadhara leo, hiyo video itaruka, wananchi wanasema 10, 9, wengine 15 kwenye incident ambayo imetokea kati ya jana na leo asubuhi, majeruhi kufanya nini, kwa hizo mbwembwe mbwembwe tu za huyo msanii wao aliyoko hapa, huyo regional commissioner ambaye ameanzaanza vitu vya ajabu ambavyo anaviestablish hapa sasa. Sasa watu wanaopotea ni wengi, lakini wako ambao wanakuwa wako watu ambao unakuta labda hata kwenye biashara wanaendelea kuwa threatened na hawasemi, ni wengi. Kwa mfano unaona wafanyabiashara wanaandamana, wanadai hizi zile tax ambazo wanakuwa imposed Ni kama uporaji, eh, ni kama ukiona wafanyabiashara wafika kwenye hiyo level ni kama uporaji. Sasa na government inatumia state machinery kuwa intimidate kwao, wanakuwa wasemi kwao, wanalilia ndani, wanaumia ndani kwao. Kuna shida kubwa sana sasa hivi, kuna shida kubwa na kuna confidence mbaya sana. Angalia confidence ya mawaziri kama Jerry wanavyo behave kwenye society, unaweza ukajua wanaongea nini kwenye cabinet. Yaani Maria, kwa mfano nishasema mara nyingine kwamba wewe ukija hapa ukija nyumbani kwangu, familia yangu itakavyoku approach na kukuheshimu, yani watoto na mke, ndivyo hivyo ambavyo utajua kabisa kwamba at least baba wa hii familia huwa ananiongelea vyema kwa familia yake. Sasa ukiona zile behavior za mawaziri, wakuu wa mikoa, statement zao, wanavyotukana watu, hizi behavior ni wanasemaga spirit huwa inatoka juu inakuja chini. Ya, hakunaga spirit inatoka chini inakwenda juu, eh. Huu uvuvio unatoka juu unakuja chini. Maana yake hizi kidnapping zote na nini zina baraka, zina baraka kwa sababu kwa mfano
Okay, naona kama mi kwangu Lema simsikii. Nyewe mnamsikia? Okay.
una expect rais ashtuke? Halo, una expect rais ashtuke na aseme na atoke atoe statement, kwa sababu kitu threat kuliko vyote katika maisha na katika utawala wa rais ni mtu anapokufa ama anapopotea.
Yeah.
Yaani rais ana fundamental duty yoyote nyingine zaidi kwanza ya kuhakikisha maisha ya mtu yako salama. Hiyo ndo fundamental duty ya rais. Acha sijui na kujenga barabara, kuleta madawa, yanze fundamental duty ya president aliyoko in power, the sitting president, the paramount duty ambayo anatakiwa kui accelerate ni kuhakikisha kwamba kila binadamu anakuwa huru na kila binadamu anakuwa na haki ya kuishi, kwa sababu haki ya kuishi, Maria, ndo haki ya msingi kuliko haki yote. Actually we have the nations kwa sababu kuna haki ya kuishi. Yaani Tanzania ipo kwa sababu mimi na wewe tupo. Tanzania ipo kwa sababu mimi na wewe na Mshabaha tupo. So kama haki ya kuishi sio paramount, maana yake hakuna sababu ya kuwa na nchi, kwa sababu sisi ndo tuna present nchi, sio udongo. Sisi ndo tuna present nchi, yaani mimi na wewe na wananchi wengine na raia wengine, akiwemo Samia, akiwemo Majaliwa, akiwemo nani, ndo tuna present nchi. Kwa sisi, ili nchi iwepo, maana yake sisi right yetu ya kuishi na kuheshimika na kulindwa ni haki ya msingi kuliko haki yoyote katika utawala wa nchi. Sasa ukiona rais wa nchi kwa mfano, yamkini anasikia watu wanatekwa, watu wanalia, hata angetekwa mtu mmoja, rais alitakiwa aache kila kitu anachokifanya, aache mikutano ya hadhara, aache kila kitu, aseme jamani, kuna binadamu, kuna mtu ametekwa, nataka majibu yake sasa hivi, la sivyo IGP, DCI mnatakiwa kujiuzuru mara moja, kwa sababu hii nchi haina amani. Na assume kwamba huo utekaji kama haujui and na hii should be very fundamental assumption kwamba kama huo utekaji haujui na kuna watu wanalalamika watekwe, rais anatakiwa assume kwamba siku moja mtoto wake Abdul atatekwa. Majaliwa anatakiwa assume kwamba hii nchi sasa imevamiwa na magaidi, imevamiwa na wahalifu, kwamba kuna siku watoto wao watatekwa. Waassume kwamba kuna siku Majaliwa assume kwamba mke wake anaweza akatekwa barabarani. IGP Wambura assume kwamba kuna siku mtoto wake anaweza akafatwa shuleni akatekwa. Sasa kwa sababu kama nchi watu wanatekwa, wanapotea na polisi hawana majibu, assumption ni kwamba kila mtu awe na wasiwasi. That's the assumption kwamba kila mtu awe na wasiwasi kwamba hata mimi naweza nikatekwa. Sasa ukiona kwamba hawana wasiwasi, rais ana wasiwasi, waziri mkuu ana wasiwasi, IGP ana wasiwasi, maana yake ni nini? Maana yake wanajua watekaji, maana yake vile vile watekaji wana maelekezo yao. Hiyo ndo nji fupi, kwa sababu Maria, ukiwa unaenda kwenye nchi ambayo kuna kipindupindu, halo,
Yes, yes. Endelea Lema, endelea. Kuna ujumbe wako pia lakini maliza kwanza.
U, ukiwa unaenda ukiwa unaenda kwenye nchi ambayo ina kipindupindu, si una take precaution?
Ndio, ndio.
Una take precaution ya kula uleje, unaweje, kujiepusha na magrupu, kujiepusha kula mitaani, una take precaution. Kama hawa watekaji wangekuwa sio watekaji wa states, maana yake kila mtu angekuwa na hofu. Ma regional commissioner wangekuwa na hofu na familia zao, mawaziri wangekuwa na hofu na familia zao, rais angekuwa na hofu na watoto wake na cousins wake na anko zake. Hata kama Abdul analindwa, shangazi, watoto wa shangazi wa rais hawalindwi, watoto wa baba mdogo wa rais hawalindwi, anko zake rais hawalindwi. Kwa hiyo maanake wasiwasi ungekuwa mkubwa. Ukiona huu wasiwasi haupewi kipaumbele, hii kazi inafanywa na states, hii kazi inafanywa na states. Kwa sababu kwa nini hakuna hofu kwamba watu wanapotea, watu wanakufa, watu wanatekwa? Alafu angalia IGP alichokisema leo, Wambura. Wambura amesema kwamba jeshi la polisi haliteki watu. Sasa hebu assume IGP na and this is very sad kwamba RPC wake ameongea jana kwamba wanaye Kombo Mbwana, kiongozi wa chama wa Chadema, kwa siku 29, alafu polisi hao hao walifungua RB, walifungua faili la kumtafuta Kombo Mbwana, wakamfungulia faili kwamba huyu mtu anatafutwa, na mimi nikamuuliza hata DC na nikatoa statement mbele ya OCD na tukaendelea kupush na nikasema nitatengeneza kamati maalum, nitaita watu wote waliotekwa na nitawalipia nauli waje hapa Arusha, taweka makempu huko garden wapi, taweka matenti walale, alafu nipande nao mabasi naenda nao kwa Samia Dodoma. Leo IGP anasema polisi hawateki watu. Sasa ulikuwa na mtu kwa siku 29 na polisi hao hao Handeni walifungua faili la kumtafuta, na wamesikia kelele siku zote hizo. Kwa nini walikuwa hawajamtoa? Na hata baada ya kumtoa family ilivyokwenda pale, bado family imekuwa disturbed. Kwa hiyo niseme tu Maria, ni kwamba wanafikiri hili litaendelea muda mrefu sana. Tumefanya mpaka tunamaliza kesho, tunamaliza awamu ya kwanza. Tumeenda karibu kata zote kanda nzima ya kaskazini. Nimekuwa ground kwa mara ya kwanza kisiasa, interior sana, interior sana, interior sana. CCM wanacheza na moto kwenye petroli. Nakwambia kuna siku watajikuta wamekuwa mateka wa umma, na wasiwasi ya Gen Z Kenya itakuwa ni cha mtoto. Ah, ise hawajui ground ilivyo, hawajui Maria, hawajui hawa watu Maria, hawana touch na ground. Kuna hasira kwa kiwango gani? Mimi Maria, I'm worrying kwamba sijui italipukaje, lakini nahisi kuna siku nchi hii tutaamka asubuhi, wanaweza wasio wanasiasa ama wanaharakati, kikatokea kitu kidogo sana kikafanya hii nchi ikaingia kwenye matatizo ambayo hayajawahi kuingiwa. Na kwa sababu hatuna utamaduni wa kupursue hizo democratic rights kwa marching every time, na tumekuwa tukidharaulika, polisi wala jeshi halitaweza kuzuia hiyo movement. Kwa mimi nimtake rais kwamba watu wote wanaopiga kelele wametekwa, aweke personality ya mtoto wake Abduli. Wababa wote wanaolalamika kwamba wanawake ambao wanalalamika kwamba wametekwa, aweke personality ya mme wake, na wamama wanaolalamika waume zao wametekwa, aweke personality yake yeye mwenyewe, lakini vinginevyo kama anafikiri mtu mmoja anastahili kutekwa na kufa, maana yake asimamii nchi wala ongozi nchi wala ajui anafanya nini kabisa, wala ajui anafanya nini, kwa sababu inapokuja swala la maisha ya mtu, president wa nchi ambaye ni amiri jeshi mkuu ambao ni chief comforter, anatakiwa aache kila kitu kuprotect uhai wa mtu, na ndio maana mataifa yaliyofanikiwa sana katika kujenga uzalendo kama mataifa ya Israeli, Marekani, whatever, inapotokea citizen wao mmoja amepata shida Tanzania na mkawa hamna sababu ya kutosha ya kwa nini amepata shida, huwa wanaweza wakaingia kwenye war. Ile war wanaingia kwa sababu moja tu, kwanza kubuild spirit, na ndivyo uzalendo unavyojengwa katika nchi, kubuild spirit kwamba our own person ni muhimu kabisa, hata kwa kuingiza nchi hii kwenye vita, kwamba tunaweza tukaingia kwenye vita na Kenya ama Uganda kwa sababu kuna raia wetu mmoja ametekwa kule ama ameuawa kule na serikali haina majibu.
Ukifika nchi ikawa hapo, utafundisha uzalendo. Uzalendo haufundishwi, uzalendo ni action. Sasa rais achukue action against jeshi la polisi lote lote, kwamba wao ndo watekaji. Yaani kwa kesi nyingi ambazo zimeonekana so far, watu wote ambao wameachiwaga na jeshi la polisi ni baada ya kupiga kelele kwenye social media. Swali moja, wangapi wanakamatwa wakiwa na milioni 50 na hawana ndugu wa kupiga kelele? Mama yake yuko Mtwara, hana hata simu. Mama yake yuko Nachingwea, mama yake yuko Machame, mama yake yuko popote, mention anywhere in the village. Ana family ambazo haziwezi kumake noise, ananyang'anywa hela, anafinywa, anatupwa ziwani, anatupwa porini. Wangapi? Ndio sababu Maria kumalizia niseme ni kwamba namba yako hiyo itriple, kwamba wa assume kwamba kuna watu zaidi ya hao wametekwa, na hizi complaint tunakutana nazo huku ground tulikokuwa, kwamba bana kuna hiki kuna hiki. Mimi watu ambao wameshafika hadi kwangu kuniambia bana kuna jambo hili limetokea, ni wengi Maria, na hawako kwenye social media. Ndio maana nilisema kesho tunamaliza raundi ya kwanza Jumatano ama Alhamisi, mimi nitafanya press kutangaza kambi rasmi na nitaweka na lawyers wa kuwapokea watu. Maria, you will be surprised kabisa. Ninashauriana na lawyer namna ya kulifanya hili jambo vizuri, lakini ukweli ni kwamba hii kazi ya utekaji inafanywa na states. Asante.
Asante sana. Na swali tu la haraka ni kwamba kulikuwa na jambo uliwahi kusema kwamba utaenda Dodoma na wale waliotekwa familia zile. Je, huo mpango bado upo?
Ninamaliza hii Ungwe kesho kutwa, alafu nitapumzika kama siku moja siku mbili, alafu nashauriana na baadhi ya watu kuunda kamati, alafu tunatangaza na actually nataka kuiexpand. Kwa mfano Mwanza kuwepo na camp, Dodoma labda kusini mwa Tanzania kuwepo na camp, wapi kuwepo na camp. Alafu hawa wakishafika kuwa wengi, then I'll find the way ya kutafuta fedha. Hao watu wote mimi nitakwenda nao Dodoma na nitakaa nao hapo getini mpaka rais awasikilize. Kama they will choose to kill me, I'll be ready, kwa sababu najua next mimi nitakuwa kidnapped, next I'll be kidnapped, next will be kidnapped. So mimi sitaki kuwa na ile kama nani Madnani ule yule mwinjilisti wa kinini ule aliyesema kwamba walipokuja kwa wafanyabiashara nilisema mimi sio mfanyabiashara, walipokuja kwa wakulima nikasema mimi sio mkulima, alafu baadaye when Hitler came to him akasema nikaangalia nyuma nimwangalie nani Martin Niemöller, nani Martin Niemöller sings the Reverend, niangalie nani wa kunisaidia.
Ndiyo, ndio.
Hakuwepo wa kunisaidia kwa sababu mimi sikumake noise. Hii noise hatuimake kuwatafuta waliotekwa, hii noise tuna make ku protect our life, our future and our kids future. Yaani hii kelele ni muhimu, ni sacrifice ambayo it's worth taking, sio kwa sababu tu ya kuwatafuta waliopotea, ila ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu mwingine tena hatekwi. Tunaongea simple sana, kama aliyetekwa ni kuku hivi. Kutekwa mtu ama kupotea mtu ni binadamu, mme wa mtu, baba wa mtu, shangazi wa mtu, mjomba wa mtu, kazi wa mtu, rafiki wa mtu, partner wa mtu. Yani tunaongelea habari kubwa ya kutisha, afu tunaongea kwenye very simple language. Kwa mimi nita take sacrifice and I'll pay the price, kwa sababu either next I'll be I.
Kwa kweli, asante sana. Thank you very much.